Wacha kutupigia kelele hapa, ukule nyayo.
Wewe ndio umeleta hii shida yote, si hata wewe ndio umemfanya. Nitakuonyesha, ngoja. Hata mimi nitakutenda.
Hii itaguruma hapa. Hii mzigo yake hii itaguruma hapa, ngoja.
Bado wacha maneno
Ngoja, unataka kujifanya. Wacha daktari afanye mambo yake.
hizi kelele zake na hizi takataka zake. Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. No, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
Tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si ulikuwa umeoa mzungu?
Bro, nitoke kwangu.
Toka nje, toka nje.
Nitoke kwangu.
Ngoja.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako bro.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako.
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa mzungu.
Na bro.
This house.
Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, hapa tuko kwa Rashid na hatuogopi sana kufanyia shoot hapa karibu na kwa Rashid because ni kwake bado. Na by the way, huu mjengo utaunyakua hivi karibuni because daktari najua kabisa anazidi kuweka mikakati kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, na ndio hivyo mambo yawe ni yelele, mambo yawe ni yente yente, mambo yasiwe ya umbwedede. Yeah, so niko hapa na daktari, kando na kwa na daktari niko na Rashid, na ndio hivyo tunapanga kabisa kufika humu ndani kwa mjengo tuone vile itakuwa because Rashid ndo anapatia mwelekeo na daktari mwenyewe ameitikia wito. Tuko hapa. Daktari, shikamo.
Salama sana.
Uko salama kabisa daktari?
Unajua safari ambayo nimekuwa nayo imekuwa safari ndefu, na kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeenda kujipanga nikuja navyo, na saizi niko full set. Unajua nikienda Kongo nirudi na kuanga nimecharge vizuri. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinahitajika katika kazi yangu sasa ikipo, na sioni sababu ya kuanza kufanya kazi na kazi iweze kukamilika. Kwa hivyo leo niko hapa na Rashid, mimi nakuhakikishia kwamba kila kitu cha kwako kitarudi. Nikiwa hapa usikuwe na wasiwasi na mimi.
Ndio hivyo daktari.
Ndio maana
Hii mambo daktari, nataka yani umake sure ufanye juu chini, jitahidi. Yani fanya vile unavyofanya. Mradi hii mali yangu yote irudi.
hata usikuwe na wasiwasi.
Hata watoto warudi, kila kitu ikuwe vile inahitajika daktari.
Ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa na ni kwa muda kweli sijakuwa hapa Kenya. Nimekuwa sehemu ya Kongo na nimekuwa na shughuli hapa na pale ya kuweza kufanya kazi yangu iwe sawa zaidi.
Yes.
Na niko hapa leo kukamilisha kazi yako, na nafikiri tunaweza tukaingia, ama mnaona vipi ama bado mna
Ndio sababu daktari, wacha nikwambie kitu moja. Huyo kijana ulimuona jinsi alivyokuwa. Ni kijana mwingine mwenye ni mrudi. Ni kijana mwingine ambaye yani ako na majivuno, hata mimi simuelewi kabisa. Nikakwambia huyu kijana anaweza akasikiza.
Ndio maana nilisema ya kwamba mimi ukiona nimefuatia mtu adhabu haikuangi ati nimefanya kwa kupenda. Unajua kijana kama huyo niliona kweli kiburi imejaa na akafika extent ya kuweza kunipiga na kuniangusha kwenye maji, lakini nikasema acha nimpatie kionjo ya aonyo kionjo.
Lakini hata hivyo daktari, mimi nimekushukuru sana juu ile kazi ambayo umeifanya.
Ndio.
Ile kazi ambayo naona ikifanyika ambayo umeifanya ni kazi nyingine smart sana. Yani at least umenipea hope. Umenipea hope kuwa mali yangu yote itaweza kurudi na kila kitu itaweza kurudi. Hiyo naye nimekushukuru kabisa. Nataka huyu kijana na juu chini, hata liwe liwalo, lazima to make sure hii mjengo property yangu zote zirudi. Nimenunua pesa zangu, nimehustle kwa sweat yangu kabisa. Huyu bibi hata kama ataenda ama nini, lakini watoto wangu warudi, pesa ambazo nilimwekezea zote lazima zirudi, kwa sababu siwezi nikafanya kazi ya bure alafu huyu kijana anakuja kuniletea kiburi na huyu bibi.
Na unajua kuna kitu sikuwa nimekueleza.
Yes.
Huyu kijana alikuwa ametengeneza document bandia, alikuwa anataka kuuza hii nyumba, lakini nishasifunga hiyo kila kitu, nishafunga kila kitu na
Ai. Funga kabisa, funga kabisa, daktari.
ndio maana niko hapa.
Ai.
Sawa sawa. Kwa hivyo tunaweza enda, niende nifanye machakamuzi ya kwangu, sababu kazi ni mingi, kuna sehemu nafaa pia nikimbie kidogo.
Okay, sawa daktari. So tunafaa tuingie kule ndani tuone kama vile mambo itakuwa. Si unaona baada anafanya meme zile za meme.
Nilisema sitamtengeneza kwanza ili aweze kushika adabu vizuri. Ndio.
So tuingie tu.
Tunaweza tukaingia.
We. Joy.
Yes.
Vepe vepe.
Poa sana.
Ulisema nikuje na Rashid na mwenyewe sijakawia sana. Nimekuja na yeye.
Haina shida.
So leo hauko kwenye bedroom leo. Leo ni hapo unachezea karibu na Kevo. Kevo kazi yake ni mee. Sauti yake iko strong sana.
Sauti iko juu kabisa, sauti iko hewani. Rashid, sema kitu ba.
Mimi niko fiti. Mambo inaenda jinsi inavyostahili kuenda kwa sababu huyu
Kamera, director anasema tukae wapi?
Hapo mko sawa.
Hapo tuko sawa.
Ndio nilikuwa nakuelezea huyu kijana niliweza kumuona. Niliweza kumwambia sasa atabaki kwa hii hali mpaka utii.
Unaweza kumuoni nini? Na ungemuua ndio nishtue.
Na mwisho atakufa.
Unaona?
Kama ni kuuawa, mwisho atakufa.
Wewe ndio Mungu. Wewe ndio Mungu.
Unajua watu bado wako na kiburi. Ndio ile sababu Lamo nakwambia siwezi nikabadilisha nia yangu.
Mungu.
Siwezi nikafanya chochote niachilie huyu mtu akuje kufa.
Wewe sio Mungu. Sikuogopi. Wewe sio Mungu. Sikuogopi.
Kumaanisha atabaki hivyo. Utakaa na nilikwambia atakuwa mzigo.
Wewe sio Mungu.
Itakuwa mzigo na nilikwambia hiyo ndio kitu nilikuja kumwambia huyu.
Hawezi kuwa hivyo.
Huyu atakuwa mzigo kwake.
Ngoja. Hawezi kuwa mzigo. Ngoja utaona tu.
Utamfanyaje? Utamfanyaje mna gani?
Mimi hata ndio niko na daktari mkubwa hata kukushinda.
Oh.
Wachana na hizi vitu hapa za hizi za ukora hizi.
Vitu gani?
Mimi siogopi, wacha nikwambie. Naogopa tu Mungu hizi vitu hizi.
Wacha nikwambie, naaminia vizuri
Okay, so, unajua
Acha ni
sana.
Joe, wewe ulisema tukikuja tutapata ako sawa. Sasa hivi ako sawa?
atakuwa sawa.
Ulisema tukikuja hiyo jioni na tumekaa kidogo na tumekuja na baada hayuko sawa. Si unaona?
Sawa.
Huyu hawezi akakuwa sawa. Huyu daktari ameshamtengeneza. Daktari ako kazi bwana.
Daktari mgani?
Daktari ndio huyu ako kazi.
Si tutaona.
Na hata huyu mwenye anaongea huyu, wewe ndio umebaki.
Nani?
Wacha nikwambie kitu moja.
Harakisha, hata saa hizi harakishe.
Hii mtakuja kutoroka hii nyumba.
Harakisha, hakuna kitu yenye.
Hawa watakuja kutoroka hii nyumba. Wacha nipate documents zangu na mali zangu zote.
Siwezi.
Watakuja kujua hawajua. Na nilikwambia watu watakuja
Sasa umeleta mganga kwa nyumba ndio afanye? Ndio atue. Hakuna kitu atafanya. Hakuna kitu atafanya.
Kumaanisha bado kuna kiburi.
Hakuna kiburi niko na hakuna kitu atafanya. Si ni vitu za uongo mnaweka.
Wewe nao utafanya mee yako hiyo mpaka hapo huyu.
Hakuna, atakuwa sawa.
Huyu hawezi akakuwa sawa.
Utakuja
Huyu hawezi akakuwa sawa.
sawa, siwezi muacha.
Lazima na mimi nimekuambia kitu moja. Nimekuambia nikimaanisha huyu Lamo lazima kila mali yangu yote irudi.
Namaanisha nini? Haiwezi.
Mali yote irudi.
Haiwezi rudi.
Ndio huyo mtu akuja kuwa sawa hapa.
Haiwezi rudi. Haiwezi rudi. Sasa unaleta huyu ndiye afanye nini? Ndio. Hii si uganga.
Uone kazi?
Hii sasa ndio uganga.
Oh, uone kazi ikiendelea?
Hai. Hii si uganga.
Uone kazi ikiendelea?
Mimi kazi gani inaendelea?
Na wewe na wacha nikwambie.
Na machupa na hizi vitu.
Chenye kimefanya nikuhurumie.
Daktari mgani? Niko na daktari mkubwa hata kuliko huyu.
Lamo.
Si umenionyesha? Umeanza.
Unajua huyu ningemuonyesha ile kitu ambayo inanizuia tu huyu.
Umeanza.
Kitu chenye kinanizuia ni hali ambayo ako nayo.
Najua kumalizia.
Daktari anaongea kitu.
Hakuna. Najua kwanza, najua kumalizia.
Niko hapa kwa kazi moja tu.
Nini? Pesa
Niko hapa kwa mambo moja au mawili.
gani?
Unajua wakati napofika sehemu kama hii, mimi ni mtu mzima.
Wewe fanya venye
Mimi ni mtu mzima na
fanya venye umeambiwa, fanya venye umeambiwa. Sasa hii ni nini? Mimi hata hakuna kitu sasa mmeniletea nani?
Na huyu ingekuwa hayuko mimba huyu.
Ati huyu ndio daktari? Mimba.
Ingekuwa unajua ingekuwa hauko mjamzito, wewe ungejionea wewe.
Mimi kusema nini? Ai, fanya venye mnataka. Fanya, hakuna kitu mimi mnaweza nifanyia. Mimi nilishatengenezwa, nikatengenezeka. Hakuna kitu mnaweza niambia.
najua naelewa kwamba Mr. Rashid,
Yes.
huyu mkeo ni mtu anatumia mambo ya madawa sana.
Na hii
Anatumia madawa mazito, lakini ndio maana niko hapo.
hakuna kitu mnaweza nifanyia.
Kwa hivyo
Hakuna kitu unaweza fanya.
nimekuja kukupa tu onyo.
Si uniue.
Na onyo yangu ni kwamba nataka kila kitu ambacho ulichukua kia Rashid, chochote ambacho ulichukua kwa Rashid,
Siwezi rudisha, hakuna kitu hakuna kitu nitarudisha. Hakuna kitu nitarudisha. Siwezi rudisha kitu.
nataka zote
Nirudishe nini? Nini ninarudisha? Hakuna kitu.
sawa sawa.
Hakuna kitu mimi.
Na nafikiri kwamba unaona sehemu ambayo unaona kila kitu ambacho kinaendelea.
Hata hakuna. Hii ni mambo madogo sana kwangu.
Sawa.
Hii ni mambo madogo sana.
Hii ni nataka nifanye tu kitu moja mbili
Mimi ndio ninajua ushirikina hata kukuliko.
ili
Wewe hakuna kitu unaniambia hapo.
sina ubaya na wewe, sina ubaya.
Hata mimi sina ubaya, hakuna kitu mnaweza fanya hapa ndani na ifanyike.
Kitu ambacho nahitaji
Hakuna.
tu ni urejeshe mali zote stakabadhi za Rashid kwake.
Hakuna. Mali gani? Sina na sirudishi. Sirudishi. Kwani mtafanya nini? Mtafanya nini?
Unajua mwanamke ako na kiburi sana.
Mtafanya nini? Sirudishi.
Wacha nikwambie Lamo, huyu mwanamke ako na kiburi sana.
Kiburi gani?
Na hata hii design inafika mimi hata sasa namchukia kabisa huyu.
Endelea kunichukia.
Yaani nifanye hizi vitu zote, yani mali yangu, unaona sasa ananiambia anasema nini?
Umenipea uwa.
Ati yeye ndiye anajua waganga, si ndio?
Mimi ndio
Kumaanisha hizi vitu zote alikuwa na plan kufanya na alikuwa anajielewa anafanya nini.
unaona?
Saa hii ingekuwa si huyu ako mjamzito huyu. Huyu angejionea. Ingekuwa hayuko mjamzito, huyu angejionea.
Hakuna kitu unaweza.
Na mimi nakuhakikishia kila kitu itarudi.
Umeanza, najua kumalizia. Si umeanza? Si umenionyesha ati wewe ndio unajua uganga, hakuna kitu unajua. Umeanza, najua kumalizia. Najua kumalizia, huyu hata hakuna kitu anajua. Ni nyumba yangu amekuja kuchafua tu. Wacha achafue aende. Na mimi nikuonyeshe.
Mimi chenye ningeomba daktari, Chenye ningeomba daktari arudishe mtu kwanza salama, ajue kama amepata adhabu ama kama hajapata adhabu.
Ungeomba nini?
So unataka mrudishe awe sawa?
Kama akikataa anarudishwa hivyo, anaweza baki hivyo kabisa.
Arudishe nini? Hakuna kitu na wacha nikwambie.
Akuje ajiongelee mwenyewe.
Wacha nikwambie. Mimi ndio niko na madaktari wakubwa hata kukuliko. Sasa hii ni nini? Eh? Mmeenda mkaokota okota mavifagio hapo nje mkaniletea.
Okota na imemshinda.
Eh?
Si tumerudi, alikuwa anasema huyu atakuwa sawa.
Ngoja, ngoja, subiri utaona.
Sasa ako sawa. Ati nisubiri huyu atakufia hapa.
Nitakuonyesha, nitakuonyesha. Kwani wewe ndio unajua nini unaniambia?
Huyu atakufia hapa huyu.
Unajua waganga nini? Vitu kama hivi.
Huyu atakufia hapa, ngoja. Hata anasema yeye ndiye anajua.
Hawezi kufa. Hawezi kufa.
Okay, hata mimi siwezi kubali akufe na daktari mwenyewe hawezi allow akufe. The only thing I want ni daktari afanye kazi yake vizuri. Na daktari, unasemaje kuhusu kazi ambayo unaendelea hapo?
Kuna kitu atafanya hapa, ananichafulia nyumba.
Mimi kitu ambacho nimekuja hapa ni kitu kimoja tu.
Kama
Nataka kumtengeneza huyu kijana na onyo kwa mama kwamba nataka kila kitu ambacho amechukua kwa Rashid aregeshe.
hakuna kitu unaweza nionya. Kama wewe ndio Mungu fanya.
Sina ubaya na yeye, lakini kama atakuja na hiyo kiburi ambayo ako nayo, basi nitafanya vile inastahili.
Fanya. Kama wewe ndio Mungu fanya. Kuna kitu unajua hapo. Mimi siogopi hizo vitu.
Wapi kabisa?
Siogopi ni nini sasa? Siwezi ogopa vitu kama hizi. Hizi ni nini? Machupa. Machupa mimi. Mimi siwezi ogopa. Hakuna kitu sijui mambo na uganga. So hawezi nitishia. Mimi nimetengenezwa nikatengenezeka.
So mbona uliamua kufanya hivyo Joe? Unajua Joe uko na kiburi sana kusema kweli.
Mimi sina kiburi. Mimi niko sawa. Sina kiburi. Nyinyi ndio mumeleta waganga.
Wacha nikwambie kitu moja.
Umenionyesha unajua kuwaleta, umenionyesha.
Na hii ni mwanzo tu. Nimekuambia kila kitu itarudi. Mali ambayo niligharamia na kila kitu ambayo nilishughulikia zote zitarudi.
Unataka kuanza, unajua
Hiyo nita make sure lazima kila kitu kimerudi.
iwezi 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 na kwa.
Hapa hakuna stop, kama kutakuwa uo itakuwa uo. Na utajionea kwa hii nyambo kutakuwa kubaya hapa. Lazima kila kitu yangu irudi. Siwezi nikakubali hata dakika moja. Siwezi.
Tutajua
Siwezi nikakubali mali ipotee. Haiwezi kapotea mali yenye nimesweat. Hii ni jasho langu.
Ishaenda, ishaenda.
Siwezi. Mimi na nimekuambia.
Kubali, ishaenda. Sitishiwi mimi. Sasa umekuja kunitishia na huyu. Ati sasa ni mganga nimuogope?
Huyu anaitwa Daktari Mato, si mganga. Huyu ni Daktari Mato.
Daktari nini? Hizi vitu ni za uganga hizi. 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 Hakuna kitu hapo ya maana.
Huyu ni daktari na lazima atatibu kila kitu itakuwa.
Daktari mgani? Hizi vitu.
Huyu ni daktari na atatengeneza kila kitu itatibika hapa.
Mimi wacha nikwambie, mimi ndio najua au madaktari, sawa?
Wewe unataka kucheza.
Mr. Rashid.
Yes.
Hakuna kitu unajua hapo.
Naomba ushikilie hii.
Hakuna kitu mnajua hapo.
Naomba uingize hapa.
Hakuna kitu mnafanya hapo. Hiyo ni wewe tu unajiroga mwenyewe. Wewe unajiroga mwenyewe. Hakuna mambo na vitu hapo.
Mr. Rashid.
Yes.
Nataka sasa niweke kila kitu sawa.
Pesa utakuliwa na bado.
Na nikiwa hapo jua kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo nitakupa siku ngapi?
Yes.
Hakuna kitu hapo.
Tatu.
Nitakupa siku 3.
Hakuna kitu hapo.
At least nitakuwa nimeanza kuona matokeo sasa.
Utaona.
Tokeo gani?
Kila kitu vile inafanyika.
Kuumia sana.
Nimengoja kabisa na kuamini sana, na kuamini sana daktari.
Hujatembea na bado hujatembea, utatembea dunia yote na utapata.
Sasa
Na wewe acha kutupigia kelele hapa ukule nyayo.
Wewe ndio umeleta hii shida yote, si hata wewe ndio umemfanya. Nitakuonyesha, ngoja. Hata mimi nitakutenda.
Hii mzigo yake hii itaguruma hapa. Hii mzigo yake hii itaguruma hapa, ngoja.
Mzigo bado ni mtendo. Wacha na mtendo bado.
Ngoja, unataka kujifanya.
Kuna kitu mnajua.
Wacha daktari afanye mambo yake.
Wewe piga tu hizi kelele zake na hizi takataka zake aondoke. Hizi ni takataka anafanya hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Cameraman anamulika huko jamani, unasahau.
Habari yako kijana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Habari yako.
Hakuna kitu kama hapo.
Naomba uketi chini.
Sasa mmeleta ndio daktari. Nitakuonyesha. Wewe ndio unafaa ushughulikiwe sasa. Wewe ndio hata utakuwa kiwete, mimi ndio nakwambia. Hizo miguu zako nitaona kama zitatembea kutafuta waganga. Nafikiria sisi hatujui kutafuta waganga.
Huyu ni daktari, anaitwa Daktari Mato.
Daktari nini? Hakuna daktari hapa. Daktari mgani huyu?
Daktari, naona umefanya kazi nzuri. Unataka tu akuwe sawa kabisa ama hivyo tu asiwe anafanya me?
Nimemweka sawa. Na yeye ni mtu mzima. Nafikiri sasa anajielewa nini ambacho alifanya. Kwa hivyo kama ni mtu anaweza kama ni mtu anaweza kujirekebisha basi atajua.
Unamfanyia unafanyia hivyo mzee wangu hivyo, nitakuonyesha. Kuonyesha.
Na wewe ni unyamazisha mdomo yako hapo.
Kuonyesha na bado wewe ndio utafunjwa miguu.
Nakwambia hii mali yote itarudi.
Nitaona hakuna kitu yenye utafanya.
Hii ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu.
Ah, mwanzo gani?
Hii mambo ndio mwanzo, hii mambo itachemka hapa bwana.
Mwanzo gani? Itachemka nini?
Hapa kutakuwa kubaya, kubaya, kubaya. Twende twende. Ngoja.
Hakuna kitu unaniambia hapa. Hakuna kitu nangoja.
So daktari, una mpango gani? Tuende kwanza, maana umwache akuwe sawa, tuende kwanza ajifikirie, umpe muda afikirie vile atarudisha hizo vitu, kama hawezi kurudisha aanze kufanya makamuzi.
Hata msikuwe na wasiwasi.
Yeah.
Nimekuambia kwamba nipe siku 3. Kuongea kwa mwanamke sikupe wasiwasi.
Siku tatu mimi ndio
Kwa hivyo mimi nafikiri kazi yangu nimemaliza.
Huyu ako na mdomo hata sijui nilitafuta bebu aina gani huyu.
mnajua.
Na kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya hapa kama nyinyi hampo.
Nyinyi ndio mnajua daktari mgani?
Kwa hivyo naomba nyinyi muondoke, mniachie kazi ambayo imebaki.
Hizo vitu haziwezi nirudishia hizi.
Lakini kijana ako sawa.
Ai.
Yeah.
Mwenye atajirekebisha.
We Rashid, daktari amesema tuende tumwache, so sijui atataka kufanya. So tuende na kamera pia.
Hakuna kitu nitairudisha.
Eh?
Twende huyu.
Utatembea na bado hujatembea.
Huyu atatembea na masikio, ngoja.
Na bado ndio mwanzo.
Huyu ajui daktari. Na huyu mwanamke sijui nilitafuta mwanamke aina gani huyu. Huyu ni mwanamke hata sijui niliangukia kitu kingine hata mimi inanipea stress kwa
We, so brother, so daktari nani mbaya? Unaona vile amemtengeneza hapa?
Daktari naye ni daktari kweli.
Eh.
Huyu ni mtu nimeaminia kabisa. Hata kabisa kabisa kama kuna kitu ambacho nimekuja kuamini ya ukweli kabisa ni hapo sasa. Yaani huyu daktari anafanya mambo yake kwa utaratibu na inafanyika jinsi inavyostahili kufanyika. Bro, naamini ila kila kitu yangu itarudi. Itarudi. Itarudi, itarudi naamini.
Itarudi, mimi naamini kabisa itarudi bro. So cut kidogo tuache daktari afanye mambo yake because unajua amesema hataki mambo ya kamera. By the way, nyuma ya kamera ni Travi Kabuk. Mtu mbadi kabisa, zungumzia Travi. Follow pale Instagram, Twitter na TikTok, mambo iwe fresh na mambo iwe yelele. Bye bye, till next time.